Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo nitakuletea faida ya kunywa maji yenye mchanganyiko wa limao asubuhi. Wengi tumekuwa tukiwaelekezeni faida ya kutumia maji. Ukitumia maji asubuhi unapoamka kabla hujala kitu chochote na kabla ya kupiga mswaki ina faida, lakini ina faida zaidi kama utachukua limao utakamlia kwenye yale maji ya uvuguvugu na kunywa ili asubuhi, itakusaidia vitu vingi sana. Na hapo nitakuelekeza faida ambazo utazipata kwa kutumia hayo maji ambayo yana mchanganyiko wa limao. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Wengi wakitumia yale maji asubuhi wanapoamka, basi huwa wanapata kichefuchefu, wengine huwa wanatapika, lakini tumbo lao unakuta tumbo linaunguruma. Sasa ukitumia maji yakiwa yamechanganyikana na limao, basi huwa inakata tumbo kunguruma, inakata hicho kichefuchefu na kutapika moja kwa moja. Kwa hiyo ni tiba moja nzuri ambayo unatakiwa kuiandaa. Ukiwa ukijitengenezea hayo mazingira itaweza kukusaidia. Sasa nitakutajia hapo faida ambazo utazipata ukitumia hiyo limao na maji asubuhi. Faida ya kwanza ni kutuliza maumivu ya kichwa, nyonga na tumbo. Kama tumbo huwa linakuvuruga mara kwa mara, unapata maumivu ya kichwa, unapata maumivu ya nyonga, basi tumia limao na maji ya uvuguvugu. Kitu cha pili, husaidia kuondokana changamoto ya UTI na fungus. Wengi unaweza ukaitumia, wanaitumia na imekuwa ikiwasaidia kwenye changamoto ya UTI na fungus. Lakini pia kama una vimbe kwenye kizazi, vimbe kwenye mayai pia, basi ukitumia haya maji ni mjarabu kabisa, yataweza kukusaidia na wengi wamesaidika. Wewe ndo bado hujasaidika kwa sababu ulikuwa hujapata hii siri uweze kuitumia ukiwa hapo nyumbani. Lakini nyingine huwa inasafisha damu kwa wale ambao wana infection kwenye damu, basi ukitumia limao na maji itakusaidia katika usafishwaji wa damu. Tunasema kusafisha ile damu. Kama una infection ya damu, tunasema blood infection, basi tumia, itakusaidia. Lakini pia inasaidia inaondoa zile dalili za kansa. Kwa hiyo ukitumia basi utazidi kuongeza kinga ya mwili kupambana dhidi ya kansa yoyote ile ambayo itaweza kukushambulia ndani ya mwili wako. Lakini nyingine huwa inaleta, yani inasababisha, inafanya mdomo wako usiwe na harufu mbaya. Kuna mwingine akipita hapo unakuta anakuwa na harufu mbaya mdomoni. Sasa ukitumia haya maji ya limao ukinywa asubuhi, basi itakusaidia kukata kabisa ile harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, basi jaribu kufanya hivi. Wengi wamejaribu, basi itaweza pia kukusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Yaani kuna mtu akifungua kinywa chake asubuhi, basi unatamani hata ukimbie uende mbali. Na wengi pia unakuta ni watu, ni mabosi zetu, nashindwa namna ya kufanya, lakini inakuwa inaumiza. Ni wachache sana ambao wanaweza kawa na confidence ya kueleza kwamba naye mdomo wako unatema cheche, ila ukitumia hii njia basi itakusaidia. Lakini pia wale ambao wanapenda kupunguza uzito, wanapenda kupunguza kitambi, wanapenda kupunguza nyama uzembe, tunasema limao huwa inakata zile calories nyingi za mwili. Kwa hiyo ukizitumia hapo ukiwa hapo nyumbani kila siku asubuhi, at least kwa siku 30, basi itaweza kupunguza ile calories ambazo utakuwa nazo na kuweza kukusaidia kupunguza uzito, kupunguza nyama uzembe, kupunguza kitambi. Lakini pia inasaidia wale wenye changamoto ya nguvu za kiume. Basi ukitumia haya maji kila siku, kila siku kwa ndani ya siku 30, basi itaondoa baadhi ya changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo kama mwanaume na kuweza kukufanya huyu mwanaume uwe shupavu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida za kutumia limao na maji. Basi unapoambiwa kwamba tumia maji asubuhi kabla ya ulaya chochote, basi ukitumia pia na limao itakuwa ni vema zaidi. Kama utaona vyote ni sawa, basi kwa leo, kwa mfano kama mimi siku moja moja huwa naenda najipa likizo. Kwa mfano leo nikitumia maji tu ambayo hayana chochote, kesho natumia maji yenye limao, kesho kutwa ambayo hayana chochote, kesho kutwa yanakuwa na limao. Lengo ni kuweza kubalance na kupata faida zote, kwa sababu pia kuna faida ya kutumia maji ya uvuguvugu na kuna faida ya kutumia maji ambayo Yani yapo tu ambayo haya sio baridi kivile, yani yapo tu. Kwa mfano umeweka hapo kwenye dasani lako, basi utaweza kunywa. Kwa hiyo unakuwa na faida zake. Kwa hiyo jaribu kufanya hivyo ili uweze kupata faida kedekede, ikiwemo nyingine pia ya kupunguza sumu mwilini. Wengi wanahangaika kufanya detox, basi hii hapa itakusaidia kuondoa sumu mwilini. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na comment. Tuambie hapo chini kama umewahi kutumia haya maji na limao yamekusaidia kitu gani. Tuambie hapo chini, tutasema sharing is caring. Tuendelee kushare na tuendelee kutransform ile maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Kama una changamoto ya kiafya ambayo imekutesa na hujui nini cha kufanya, basi pia tuambie hapo chini tuweze kukusaidia. Karibu na Mungu akubariki.